Sababu moja kwa nini sisi Chadema tunasema tuna uwezo mkubwa sana kuongoza nchi na kuondoa matatizo yote, kuiondoa katika umaskini na kuingiza kwenye utajiri. Nitatoa mfano mmoja tu. CCM sababu iliyowafelisha, moja sababu kubwa iliyowafelisha ni kwamba tangu inapata uhuru nchi ilikuwa na watu milioni 9. Leo baada ya miaka 63 kuna watu karibu milioni 65. Mfumo wa utawala ni ule ule. Waziri, tujale mfano waziri wa afya ni mmoja tu Tanzania nzima. Sasa angalia ukubwa wa nchi ilivyokuwa hii. Sasa waziri huyo ataweza vipi kuweza kuhudumia afya nchi nzima? Sasa angalia mfumo wa Chadema. Chadema tumeigawa nchi katika kanda 10. Nitatoa mfano mmoja mzuri ambao ni mfano hai kabisa, labda mtaniamini. Angalia sasa hivi chama chetu cha Chadema. Chadema ni chama pekee yake kimebaki katika vyama vyote vya upinzani. Kweli si kweli?
Kweli.
Kuna sababu nyingi, lakini sababu moja kubwa ya msingi kwamba Chadema ina mfumo wa kanda, na hivi tunavyozungumza tuna kanda 10. Sasa katibu mkuu wa Chadema ni Mheshimiwa John Mnyika. John Mnyika ndio katibu mkuu wa Chadema, yupo Dar es Salaam, yuko ofisini kwake, lakini anawakilishwa na makatibu 10 Tanzania nzima. Sasa yeye anakaa ofisini anapata ripoti za makatibu wake tu, na ndio maana ukaona Chadema mpaka leo haijafa na inazidi kupata nguvu. Kwa sababu gani? Haiendeshwi na mtu mmoja. Huyu hapa ni katibu wa kanda hii, Mheshimiwa Mnyawani. Huyu ni katibu wa kanda hii. Kanda hii ina mikoa mitatu ambayo ni Shinyanga, Simiyu na Mara, si ndio? Sasa huyu anawakilisha mikoa mitatu. Kwa hivyo ndio maana tunasema Chadema tuna uwezo. Kwa hivyo akija waziri wa afya atakuwa amekaa Dar es Salaam au Dodoma, lakini ana uwakilishi wake katika kanda zote 10. Sasa hapa katika mikoa mitatu tutakuwa na ofisi yetu ya afya, ya elimu, tatizo la maji, tatizo la uvuvi, tatizo la kila kitu. Kwa hivyo ndio maana utakuta Chadema tutaibadilisha nchi kwa muda mdogo sana kutokana na mfumo wa kanda. Na ndio maana CCM imefeli kwamba huwezi kuwa waziri mmoja ukahudumia nchi nzima, na hii mpaka itafika kiama CCM hawezi kutatua tena matatizo. Kwa hivyo tunakuombeni ndugu zetu mjiunge na Chadema ili tuondoke katika matatizo haya. Nakushukuru sana kunisikiliza. Makamata Peoples.